Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amefanya ziara ya kikazi na kutembelea miradi mbalimbali wilayani Chemba, ambapo ametembelea mradi wa shule ya sekondari kata ya Kidoka na kusikiliza kero za wananchi.
Dodoma. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wetu oye! Mkuu wa wilaya oye!
Kuna mradi wa umwagiliaji pale, ni mkubwa tu, serikali imewekeza hela zake, lakini hatujui kinachoendelea. Wananchi wamenyang'anywa mashamba zao, ile eneo likawa la umwagiliaji, lakini hamna kinachoendelea. Yaani ile mradi iko pale inakufa tu, inaozea pale. Sijui utatusaidia vipi ili mradi iweze kuendelea.
Barabara imekuwa, miundombinu imekuwa mibaya. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia kwa barabara yetu ya Pangalua pale, bodaboda tunapata shida sana. Barabara imezuiwa na maji, imeingia maji. Kwa hiyo tunapata kero kubwa sana katika kupita kwenye hiyo barabara. Kwa hiyo imekuwa ni shida kwetu kwa sisi mabodaboda, kwa vyombo mengine ya moto. Kwa hiyo imekuwa ni shida.
Mimi kero yangu nayoona hawa watoto mnaowaona hapa, sijui nikikwambia madarasa mawili tu sijui kama utaamini. Hapa watoto ni wengi sana, na hawa ni watoto wa shule ya msingi, wanategemea wao wakisoma pale waje hapa, lakini hata shule ya msingi kuna mapungufu ya madarasa. Sasa hivi pale tunajenga madarasa mawili, lakini bado hawa watoto ni wengi sana. Kwa hiyo tulikuwa naomba nguvu zenu naye pale tu mtusaidie, mtajua jinsi gani ya kusaidia kuongeza madarasa pale. Watoto ni wengi wengi wengi, hata walimu mimi na wasiwasi ni wachache kwa watoto hawa.
Katika nchi yetu tumeona athari za kila mkoa. Sisi mkoa wa Dodoma tunashukuru tumepata athari ya miundombinu, lakini angalau madhara ya watu hayakuwa makubwa kulinganisha na maeneo mengine. Lakini baada ya kuwa hivyo, Mheshimiwa Rais aliagiza sasa mwaka huu wafanye hivi, watengeneze bajeti ya kurudia matengenezo ya miundombinu iliyoharibiwa. Kwa hiyo ukiona bajeti ya mwaka ujao wa fedha, sehemu kubwa ni kurekebisha miundombinu iliyokuwa imeharibika, zikiwemo barabara yetu labda hiyo tunayoisema na maeneo mengine. Mkoa mzima kila maeneo amepeleka maeneo yaliyoharibiwa zaidi na mvua ili yatafutiwe fedha.
Tuna idadi kubwa ya watoto wanafika 1300 na tuna vyumba vitano tu vya madarasa. Kwa hiyo tuna uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa, na kwa kupitia fursa hii ya leo, kwa sababu umefika, tungeomba ulibebe na utuangalie kwa jicho la tatu ili tuweze kufanikishiwa swala la madarasa. Sisi tumeshaanza na madarasa mawili na tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge wetu kwa kutuongezea fedha za umaliziaji milioni 20. Kwa hiyo tayari mafundi kuanzia kesho watakuwa site kwa ajili ya umaliziaji. Kwa hiyo tuna uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa kwa kijiji cha Kidoka.
Kilichokwamisha mradi mpaka sasa kuendelea ni gharama ya uendeshaji, kwa sababu kwenye umeme wanatumia kama 900,000. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Tulichofanya, tuliomba tume ya umwagiliaji ije wakasurvey, na wao walichotuahidi ni kwamba wataleta sola.
Pia ametembelea zahanati ya Rofati iliyoko kata ya Gwandi na kupongeza wananchi kwa kuanzisha ujenzi wa zahanati hiyo na kisha serikali kumaliza kwa kutoa fedha zaidi ya milioni 50. Hivyo Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi kwenye sekta mbalimbali ikiwa elimu, afya, barabara. Hii yote ni kwa sababu ya kujali wananchi wake. Pia amesisitiza matumizi bora ya zahanati hiyo.
Niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuwapongeza kwanza wana Rofati kwa kuanzisha ujenzi wa zahanati hii. Hongereni sana. Na huku kuanzisha ndio kulikoleta hamasa zaidi ya kuletewa fedha na Mheshimiwa Rais milioni 50 za kuhakikisha tunapiga hatua nyingine kwenye ujenzi, kwa sababu nyewe tayari mlikwisha anza. Lakini niwapongeze wote, niwapongeze halmashauri, nipongeze mbunge, nipongeze na wengine kuhakikisha kila mtu kwa nafasi yake anachangia mpaka kufika hapa tulipofika. Na nimesikia wengi wakiwa wanasema tunaomba tuongezewe, lakini taarifa nilizonazo halmashauri imeshaongeza fedha. Mkurugenzi, umeongeza shilingi ngapi?
Milioni 7.
Ameshaweka milioni 7 zimeingia juzi kwenye akaunti. Kwa hiyo kuna hatua, na amesema ataongeza nyingine kutoka halmashauri. Hiyo ni hela ya serikali. Kwa hiyo hiyo yote inatokana kwa sababu mlianza. Mngekuwa mjaanza, hata mtu aambie jamani, mtu aanze tena msingi nini, ingechukua muda mrefu. Kwa hiyo nipongeze sana mwenyekiti wa kijiji, nipongeze mheshimiwa diwani kwa kuwa na hamasa nzuri za kufanya wananchi wawe tayari kujua umuhimu Wa wao kushiriki katika maendeleo ya zahanati yao. Hongereni sana. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa fedha mahali pengi au fedha nyingi sana kwa ajili ya sekta ya afya, elimu na mambo mengine. Kama mlivyosikia barabara hii inaenda kupita hapo patakuwa mjini ni lami. Lakini kwa nini anatoa? Kwa sababu ya upendo wake na dhamira yake ya kutaka Watanzania wapate maendeleo.
Aidha, amekagua mradi wa uchimbaji wa visima vya maji katika kata ya Paranga ikiwa ni moja ya mradi wa miji 28 uliofadhiliwa kwa mkopo nafuu kutoka nchi za India, ambapo unasimamiwa na Wizara ya Maji kushirikiana na RUWASA wilaya ya Chemba. Akikagua utekelezaji wa mradi huo, ametoa maagizo kukamilisha mradi kwa wakati, ikiwezekana mradi huo uishe kabla ya mwezi Disemba mwaka huu, kwani wananchi wanatamani kupata huduma ya maji kwa wakati.
Ifike 2025 85% ya wananchi wao wamepata maji. Sasa mimi na hakika kati ya 85% ya kwingine hapa Paranga itakuwa ni 100% wakati wenzetu wana 85, kwa sababu sisi mradi uko hapa kwetu. Nitoe tu rai kwa wakandarasi, fanyeni kazi kwa wakati, na tumesema pale ikiwezekana muongeze vifaa, muongeze wataalamu, muongeze muda wa kazi. Ikiwezekana miradi hii iishe kabla ya Disemba au Disemba mwaka huu. Mwaka kesho sisi tuna jambo letu, tunatamani miradi iwe imekamilika, tunaiongelea tu na kuwaonyesha watu miradi iliyofanyika na iliyokamilika. Kwa hiyo mkifanya hilo wakandarasi, mtakuwa mmetusaidia sana. Lakini niwaombe Wanaparanga, wakandarasi hawa wapo kwenu, wapeni ushirikiano, wanafanya kazi hii kwa faida yenu. Tusisikie wizi, tusisikie udokozi kwenye mradi huu. Mkisikia mtu anaiba hapa, ujue huyo ndo mchawi, kwa sababu anawaibia nyie, wala hamuibii mkandarasi. Sababu wako wananchi huwa hawajui, wakiona mtu anaiba kwenye mradi wanafurahi, wanafikiri mkandarasi kaibiwa. Kumbe mkandarasi akiibiwa simenti iliyobaki ndio wanayochanganya, mradi unaokuwa sio imara ni wa kwetu. Kwa hiyo onyeni vijana wenu, waambieni wakipata ajira hapa wahakikishe ni walinzi wa mradi huu, kwa sababu kuna hela zenu za serikali zinazoleta maji kwa ajili yenu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu